Torati kikae karibu na wewe, meditate the word day by day katika jina la Yesu. Haleluya. Haya, tukiingia chapter 2, sikataki tusome chapter 2, but tutaielezea tu kwa ufupi. Watu walitumwa wakapeleleze nchi. Kumbuka chapter 1 tulisema tunanyakua maeneo. Haleluya. Ni kwa sababu Joshua ameambiwa nimekupatia, akapewa mipaka, akapewa huu mpaka, akaambiwa huku na huku na huku, hiyo ndio itakuwa mipaka yako. Na sisi tukasema mipaka yetu ni ya kwamba Nakuru County lazima tujinyakulie kitu katika jina la Yesu Kristo. Lazima tumiliki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kwa hivyo kupitia haya madhabahu, vile haya madhabahu yamekuja hapa, lazima mambo iweze kufanyika kwa maisha yako, lazima ibadilishe maisha yako. Haleluya. Haya, na chapter 2 tunaongea kuhusu spy ambao walitumwa na Joshua waende wakaweze kuspy wakaangalia the land vile iko. Haleluya. Sijui kama wewe uliondoka kama mimi. Mimi kuna siku nimeondoka na nikaenda kuspy hapa nje na nikapata plot mahali ambapo inauzwa hapa ya 250. Haleluya. Wewe hujaenda kuspy. Mimi sasa chapter 2 mimi nimeingia chapter 2 ni kwa sababu chapter 2 inasema watu wawili wakatumwa wakaenda kuspy the land. Haleluya. Na walipoenda kuspy walienda kuangalia, wakaangalia vile land iko na wakaiona ndio hii. Walienda wakaingia Jericho. Haleluya. Na walipoenda kuingia pale kuna mama mmoja wanamuita prostitute. Anaitwa Rahab. Rahabu ni yeye alikaribisha watumishi hao wawili wa Mungu. Alafu Biblia inasema ya kwamba ati watu wakawaona. Alafu sasa mfalme akajua, akatumana hao watu wasakwe wakamatwe au maspai. Walipotumana wasakwe wakamatwe, kitu ambacho kilifanyika ni ya kwamba Rahab akawaficha. Alafu baadaye askari wakakuja kwa Rahab wakatafuta wakatafuta, hawakuwapata. Baadaye wakakaa pale siku 3, alafu wakarudi wakaondoka wale spy. Na hapo pale mwisho katika in the book of hiyo chapter 2 of kitabu cha Joshua inasema ya kwamba wakamwambia Yoshua, hakika Bwana ameitia nchi yote katika mikononi mietu, tena zaidi ya hayo wenyeji wa nchi wanayeyuka mbele yetu, ya kwamba wanatuogopa sisi. Haleluya! Yaweza kuwa hata sisi, wewe vile wewe ni wa CFF hapa, watu wataanza kukuogopa. Haleluya! Unajua, nilisimama, nilikuwa pale hapa hivi katika shopping center na kuna mjamaa mmoja ameniambia juzi kama wiki 3 hivi zimepita, akaniambia hii, na nyinyi watu wa CFF mnajijazanga hii, na sasa wewe vile umekuja akasema wewe vile umekuja na sasa tunaona ya